Kuona mchezaji anatembelea gongo ni nadra sana, akawa aliumia akiwa nyumbani. Mara nyingi wanakuwa wanaumia katika majukumu yao kawaida. Ni shangwe, moja kati ya timu ambazo zimetajwa kuwa ni timu ambazo ni ngumu sana, lakini zinafanikiwa kufika fainali na kutoa ubingwa. Ni historia nzuri iliyoje kwa upande wa JKT Queens. Kwenda pale akipewa Esther Mabanza Mpinge Ginduli, anakumbatiana na Steven Mguto, anapewa pongezi. Hawa ni watoto wao, wanawalea kama watoto wao, hivyo wanapokutana nao wanajihisi kabisa wamekutana na baba zao. Wachezaji ambao wanatumikia pia Twiga Stars wajiona wako mikononi mwa wazazi, mikono salama. Haikuwa shughuli nyepesi sana, hakika wamestahili. Endelea kuvaa medali wachezaji wa JKT Queens. Ni sebene likiendelea hapa, sebene linaendelea. Peana mkono, pongezi. Mabingwa wamekwisha vaa medali zao mbele ya ushahidi wa mwenyekiti wa chama cha soka wanawake Somoe Ng'itu, yule pale akisindikizana na moja kati ya waliotayarisha taji hili. Somoe Ng'itu mwenye nyeupe ndani, amevaa koti la suti, sidhani kama ni suti. Na hii ndio ngao ya jamii ambao mbele ya ushahidi wake wanakwenda kukabidhiwa JKT Queens. Ameipokea team captain Anastasia Anton Katunzi, mzaliwa wa Kashai Bukoba mjini, anawaambia wako ra waitu ama Kasinge waitu. Amemsapoti vya kutosha kufikia hapa alipofika leo. Anakwenda kupata picha ya kumbukumbu kama ilivyo ada. Yes, na hawa ni machampion rasmi wa Ngao ya Jamii Wanawake 2024 JKT Queens wanapambwa namna hiyo. Wow, nice one. Yes, ni nzuri sana hapa KMC Complex wanachukua utawala JKT Queens. Ama hakika wamekuwa katika wakati mzuri mno, wanatoa taji hili la Ngao ya Jamii. Shughuli wameimaliza vema kabisa rasmi. Winifrida Gerard hapa, kila mchezaji atataka apate picha kumbukumbu na ngao hii.